Utawekwa jiwe la msingi rasmi na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesho kutwa tarehe 26 mwezi huu wa Julai mwaka 2019 katika eneo la ujenzi la mradi unaoitwa Rufiji, na almaarufu mradi wenyewe utakuwa unaitwa na unaendelea kuitwa Rufiji Hydropower Project, mradi wa kuzalisha umeme kupitia maporomoko ya maji wa mto Rufiji. Huko nyuma ilijulikana kama Stiegler's, lakini napenda kuwaomba Watanzania kuenzi jina la utaifa kutumia Rufiji kama mradi wa kuzalisha maji yanayotokana na maporomoko ya mto Rufiji ambao utazalisha megawati 2115 badala ya kuendelea kutumia Stiegler's. Na kwa kifupi tu, Stiegler's alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya utafiti wa shughuli mbalimbali za kijiolojia kutoka Ujerumani aliyefarikia eneo hilo, ndio maana aliitwa hivyo katika eneo hilo kwa maana hiyo. Sisi kama Watanzania, kwa kuenzi utaifa ambao pia Mheshimiwa Rais angependa sana na Watanzania tuenzi utaifa wetu, basi niwaombe Watanzania kuita mradi wa kuzalisha umeme wa mto Rufiji. Ndugu Watanzania, wananchi na waandishi wa habari, Wizara ya Nishati kupitia Shirika la Umeme nchini TANESCO inapenda kutoa taarifa kwa Watanzania wote kuwa uwekaji wa jiwe la msingi utakaofanyika kesho kutwa tarehe 26 mwezi Julai mwaka huu wa 2019 ni kielelezo cha utekelezaji wa Dira ya Taifa kwa Maendeleo ya miaka mitano unaofikia mwaka 2025. Napenda tu kutoa taarifa kwamba utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati unaendelea vizuri na sasa umefikia miezi 7 ya utekelezaji wake toka mwezi wa 12 mwaka jana uliposainiwa mkataba wake tarehe 12 Desemba mwaka 2018 ukishuhudiwa na Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu wananchi, utekelezaji wa mradi huu utakaozalisha jumla ya megawati 2115 utaweka mazingira sahihi na yanayotabirika na imara katika kujenga uchumi wa viwanda. Na hii inatokana na sera ya taifa na dira ya taifa ya kujenga uchumi wa viwanda, lakini pia kuinua maisha ya Watanzania kutoka maisha ya kimo cha chini kwenda maisha ya kati. Ndugu zangu wananchi na bibi na mabwana, mradi huu wa Rufiji utakaozalisha megawati 2115 ni mradi mkubwa sana kama mnavyofahamu, na kwetu hapa Afrika kwa sasa ni mradi wa 4 kwa ukubwa kutokana na bwawa litakalojengwa litakaloweza kuhifadhi maji kwa mita za ujazo bilioni 35.2, na itakuwa kama inavyojulikana kwamba itakuwa na urefu wa kilomita 100 na upana 25, na kina cha bwawa itakuwa mita 131. Hili ni bwawa kubwa sana duniani. Kama mnavyofahamu ni bwawa kati ya mabwawa 70 duniani ni bwawa la 60. Kwa utapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kupitia umma wa Tanzania kwamba kwa mara ya kwanza tunaingia katika historia ya kuwa na mabwawa makubwa duniani. Miaka mingi iliyopita Tanzania hatujawahi kuingia kwenye historia, tunaingia kwa mara ya kwanza. Kwa nichukue nafasi hii kupitia umma huu, kupitia waandishi wa habari na wanaonisikiliza, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu na tuungane naye kila mmoja wetu, mtu mmoja mmoja na katika makundi, kutia nguvu katika utekelezaji na ukamilishaji wa mradi huu. Ndugu wa Tanzania na wananchi, manufaa makubwa ya mradi huu yako mengi, lakini nikitaja machache tu manufaa yake. Moja, pamoja na kuzalisha umeme wa megawati 2115, utaweza sana kutuhakikishia uwepo wa umeme wa kutosha unaotabirika, wa uhakika na baadaye kuwa na gharama nafuu. Na ukishakuwa na umeme wa gharama nafuu, maana yake Watanzania wengi wataweza kutumia umeme katika shughuli zote za kiuchumi. Watatumia umeme majumbani, watatumia umeme katika shughuli zao za kila siku za maendeleo, Lakini watatumia umeme huo katika kujenga uchumi wa viwanda, na matokeo yake hata kwa upande wa madhara ya mazingira, utekelezaji wa mradi huu utapunguza sana uharibifu wa mazingira, kwa sababu Watanzania wataweza kutumia umeme hata katika kupikia na hivyo kuokoa misitu mingi inayokatwa kila siku. Inajulikana kwamba takriban, na wengi wanaeleza, magunia 500,000 yanatumika Dar es Salaam kama nishati mbadala kwa Watanzania kupikia, na zaidi ya hekari 400,000 zinakatwa kila mwaka katika misitu yetu, na kwa kiasi kikubwa misitu inayokatwa sana katika mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Morogoro na Iringa. Na hii huwezi kuepuka kwamba mradi huu kwa vyote vile ungeweza kuathirika huko mbele, kwa sababu unapatikana katika maeneo ambapo misitu inafyekwa sana kwa ajili ya nishati mbadala. Lakini kubwa zaidi, kwa sasa kila mwaka ekari zaidi ya 150.43 hukatwa kwa ajili ya matumizi ya mkaa na kuni, na kufikia mwaka 2030 takriban ekari milioni 2.8 zingeweza kukatwa kulingana na ongezeko la watu katika maeneo niliyotaja hapa nchini. Sasa mwarobaini wa kutoharibu mazingira kwa kiasi kikubwa ni utekelezaji wa mradi huu wa kuzalisha umeme mwingi wa kutosha, uhakika na unaotabirika. Kwa ningependa kuwaambia Watanzania na kuomba Watanzania kila mmoja katika nafasi yake kushiriki iwezekanavyo katika kuhakikisha mradi unatekelezeka na kukamilika kwa wakati ili kuepusha uharibifu wa mazingira kama ambavyo nimeeleza. Kimsingi, kutoutekeleza mradi huu kwa sababu nilizozitaja hapo juu inachochea sana uharibifu wa mazingira, lakini pia kupoteza rasilimali ya miti kwa sababu ya ukataji kuni pamoja na uchomaji wa mkaa. Ndugu wananchi, kupitia Wizara ya Nishati na leo nazungumza na Watanzania, utekelezaji wa mradi huu umeshaanza na hatua za ujenzi zinaendelea. Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu ujenzi rasmi ulianza kwa mkandarasi, na kazi zinazofanyika hivi sasa ni pamoja na kuanza kuchoronga njia ya kuchepusha maji ili kuelekea kwenye bwawa utakapojengwa ili maji yaende yakahifadhiwe na kuanza kutengeneza umeme. Lakini kazi ya pili inayofanyika hivi sasa ni ujengaji wa madaraja kuvuka kingo za mto ili ujenzi wa substation baadaye nao uweze kufanyika, pamoja na njia nyingine za usafirishaji, lakini pamoja na njia za kutengeneza madaraja mbalimbali na njia pamoja na nyumba za makazi kwa wafanyakazi watakaoajiriwa katika mradi ule. Ndugu wa Tanzania, tayari mradi umeshaanza kuleta manufaa. Kwa sasa tunapozungumza, zaidi ya Watanzania 600 wameshaanza kupata ajira katika mradi ule, pamoja na kwamba hatua zinazofanyika za ujenzi ni za awali sana, hazijafika katikati wala mwisho. Ni matumaini yetu makadirio ya ajira yatakayopatikana kwa mradi huu utakapokamilika ni takriban Watanzania 6,000. Lakini hao ni watakaopata ajira za moja kwa moja. Wako watu watapata ajira kutokana na nafasi zao na fursa zitakazopatikana karibu na mradi huo, hasa katika maeneo ya mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani. Kwa nichukue nafasi hii kusema manufaa ya mradi huu ni makubwa sana. Niendelee tena kutaja umuhimu wa mradi huu kama ishara pia ya kumpongeza Mheshimiwa Rais hata sasa ingawaje haujakamilika. Hivi sasa ninapozungumza hapa, wakati wa matayarisho ya mradi huu tayari vijiji 22 vimeshapata umeme kutokana na mazingira ya kuwezesha mradi huu kutekelezwa, hasa katika mikoa ya Morogoro pamoja na Dar es Salaam pamoja na Pwani. Dar es Salaam kwa upande wa karibu na Pwani na upande wa Morogoro hasa wilaya za karibu na mradi, maeneo kama Pangawe, maeneo kama ya Kisaki, lakini maeneo mengi sana pamoja na Dakawa. Na kwa upande wa Rufiji maeneo kama Changarawe na mengine tayari yameshapata umeme. Lakini mradi huu utakapokamilika utapeleka pia vijiji vipya 37 kwa njia ya kusambaza umeme kama umeme vijijini REA wa 27,000. Haya ni manufaa machache yatakayopatikana, lakini manufaa makubwa sana pamoja na mambo mengine, itatengeneza fursa sana ya kilimo cha umwagiliaji. Nimetaja ukubwa wa bwawa itakayotunza maji, kwa hiyo maji yale yataweza kutumika hata kwenye fursa za kilimo cha umwagiliaji. Kutakuwa na fursa za uvuvi pamoja na fursa za utalii. Kwa maana nyingine, bwawa litakalojengwa litavutia sana wageni na Watanzania kwenda kufanya utalii. Na nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania, kabla ya watalii hawajaja kuja kutalii katika eneo hilo, sisi Watanzania tuwe wa kwanza kwenda kutalii. Watukute watalii tayari, sisi Watanzania tunatalii. Hiyo ndio ombi na pendekezo kwa Watanzania na fursa ambayo ningependa kuitoa kupitia chombo hii. Leo nasema tu kutoa taarifa, lakini niseme tu uwekaji wa jiwe la msingi unaanza sasa kuonesha safari ambayo imeshaanzwa na Mheshimiwa Rais wetu tangu mwaka jana wa utekelezaji wa mradi huu. Ni hatua ya pili kubwa sana tangu kusainiwa kwa mkataba huu, lakini ni matumaini yetu kwa sababu ni miezi 35 imebaki ya ujenzi wa mradi huu. Baada ya Mheshimiwa Rais kuweka jiwe la msingi, kasi kubwa ya utekelezaji wa ujenzi kwa mkandarasi itaongezeka sana, itatia moshasha, lakini na sisi wasimamiaji tutasimamia kwa ukaribu sana, lakini na Watanzania kwa fursa pia kushiriki kwa mradi huu kwa namna yoyote ile, ili kusudi uweze kukamilika ndani ya wakati. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu mwezi Juni mwaka 2022 utakapokamilika utakuwa na tija kubwa, na tunategemea matukio mengi zaidi yaweze kuoneshwa kwa Watanzania ili waweze kujua kinachofanyika. Mradi huu kama mnavyojua, una gharama za shilingi bilioni 6.5, pesa ni za Watanzania na hakuna matatizo, na serikali imetenga fedha za kutosha. Kwa hiyo hakuna mashaka juu ya utekelezaji wa mradi huu. Na kwa bahati nzuri usimamizi wa mradi huu unafanywa na Watanzania wenyewe. Ni mara ya kwanza kwa nchi yetu wa Watanzania kusimamia mradi mkubwa wa namna hii bila kutumia wageni. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba hakutatokea mtu mwenye nia tofauti na serikali ya kutotekeleza mradi huu. Nia ya serikali ni kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo wasimamizi, ningependa kutoa rai pamoja na wajenzi wa mradi wachukue nafasi zao kuhakikisha kwamba mradi unatekelezeka kwa wakati. Kwa wizara yetu, kupitia wizara yetu na shirika la umeme nchini TANESCO, tunapenda kuwahakikishia Watanzania kwamba mradi huu wa kielelezo utasimamiwa ipasavyo ili kufikia dira ya taifa ya kujenga uchumi wa viwanda, kwa kuwa tunatambua kwamba nishati ndio injini ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, lakini ndio injini pia ya mkakati ya utekelezaji wa serikali ya kuwafanya Watanzania kufikia maisha ya kati kutoka maisha ya chini. Na kwa nafasi hii ningependa nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote, Watanzania wote, siku ya tukio la uwekaji wa jiwe la msingi utakaofanywa na Mheshimiwa Rais wetu kesho kutwa tarehe 26 mwezi huu katika eneo la mradi lililo katika wilaya ya Rufiji ndani ya ujenzi wa eneo lililo katika hifadhi ya taifa ya Selous. Baada ya kusema hayo, nawakaribisha sana. Mradi utashuhudiwa na watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, mabalozi, wakuu wa mikoa, mawaziri na wananchi. Na ningeweza kupenda msisitizo kutokea kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro na mkuu wa mkoa wa Pwani wawahamasishe wananchi wanaozunguka maeneo ya mradi huu, kwa sababu wao ndio watunzaji wa kwanza na walinzi wa kwanza wa mradi huu, basi nao washiriki kwa wingi sana kwa niaba ya Watanzania wengi ambao hawataweza kufika. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.